Asante sana. Karibu sana katika kipindi hiki cha Hekima pamoja na Ujuzi. Hekima pamoja na Ujuzi ni kipindi ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali yakiwepo mambo ya uongozi lakini pia mambo ya kimaisha. Leo nataka nizungumze kuhusu habari ya watu mbalimbali ambao wanaalikwa kwenda kwenye sherehe. Pengine ulishawahi kualikwa kwenda kwenye sherehe ya harusi au send off au sherehe yoyote ambayo inawapiga picha. Kuna ishu moja ambayo inajitokeza unapokuwa kwenye sherehe, labda kama ni harusi au send off au chochote kile. Hata kina mama wana sherehe zao zile za kitchen party na vitu kama hivyo. Huwa tunawapiga picha wa aina mbili. Kuna wapiga picha ambao wamekodiwa na familia au ile kamati ya harusi au kamati ya shughuli inakuwa na wapiga picha ambao wamewaagiza kwamba waje wapige picha na watapewa pesa yao. Lakini tuna wapiga picha wengine ambao huwa wanaitwa banyaa. Zamani walikuwa wanatumia majina mengine, walikuwa na majina mengi mengi sana. Sasa bwana, hao banyaa kazi yao huwa wanapiga picha. Zile picha wanapiga picha haraka haraka, alafu wakati sherehe inaendelea wao wanakimbia studio wanaziosha zile picha, baadaye wanakuja wanazisambaza kwenye mkeka au kwenye kitambaa. Alafu sasa watu wanapokuwa wanatoka sasa kwenye sherehe, kila mtu ambaye alipigwa picha anapita pale sasa kuangalia picha yake na nini na kulipia na kuondoka naye, kwa sababu zile picha inabidi ulipie uondoke naye. Sasa wakati wale wapiga picha banya au wanaopiga picha ambao hawajaalikwa na wenye shughuli wanaweza kuona anapita meza baada ya meza na anapiga watu picha, lakini anaweza kufikia mahali ukaona kwamba yule mpiga picha amepiga picha kwenye kiti cha pembeni yako, lakini akakuvuka akaenda kwa mtu mwingine akaenda kumpiga picha. Wewe ukijiangalia unakuta bwana mpiga picha mwingine naye akaja. Mara nyingi wanakuwa wengi, na unakuta amepiga tena hapo pembeni, alafu baadaye anakuacha wewe, alafu anaenda kupiga tena sehemu nyingine. Sasa tafsiri yake ni nini? Kama jambo hili lilishakupata au ulishawahi kukaa kwenye meza moja ukaona kwamba kuna mtu anavuka tu, yani mtu yule mpiga picha akija anamvuka, kuna tafsiri kama tatu au nne za msingi ambazo unatakiwa uzijue. Namba moja, ukiona kwamba mpiga picha amekuvuka hajakupiga picha, inaweza ikawa sababu ya kwanza kwamba hujipendi. Yaani wewe hujipendi, ukiwa wewe ni mwanamke au mwanaume hujipendi. Kujipenda maana yake ni nini? Hujui kuvaa, yaani hujui kuvaa. Kuna watu ambao hujui kuvaa. Kuna nguo za kuvaa mchana, kuna nguo za kuvaa usiku, lakini pia kwenye weza tofauti tofauti. Sasa wewe kama umekuja na nguo fulani ambazo hazijulikani kwamba hizi ni za usiku, ni za sherehe au ni kitu gani, basi mtu akikuangalia hivi anapata tafsiri kwamba hujipendi. Lakini pia unaweza ukawa hujipendi kwa namna fulani. Unaweza ukawa leo ni mwanamke, lakini kiukweli jinsi ambavyo umeweka nywele zako na unajua kuna watu wana nywele ngumu kama uzi ule wa kushonea viatu. Sasa umeweka nywele zako hazijulikani kwamba zimelazwa mbele au ziko pembeni au ziko katikati. Sasa mtu anaona kabisa hata akipiga picha hapa, hapa nitapata hasara tu, kwa sababu mtu mwenyewe anaonekana kwamba hajipendi. Jinsi ulivyojiweka unaonekana kwamba hujipendi. Na ukweli ni kwamba huwezi kumpenda Mungu kama wewe mwenyewe hujipendi. Kuna watu hawajipendi, sio kwamba hawana hela, Mungu amewapa tu neema na riziki, lakini hawajipendi. Sasa kama hujipendi wewe mwenyewe, unawezaje kumpenda Mungu ambaye muone? Au kumpenda mtu mwingine ambaye labda ni jirani au jamaa fulani, huwezi kumpenda kwa sababu wewe mwenyewe hujipendi. Kama wewe ni mwanamke na wala hukuwahi kujipenda, huwezi kumpenda mume wako hata siku moja. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Kama hujipendi utampendaje mtu mwingine? Au kama wewe ni baba hujipendi, unawezaje kupenda mtu mwingine? Huwezi kumpenda mtu mwingine. Lakini sababu nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia mahali pale, inawezekana kabisa jinsi unavyoonekana. Mtu akikupiga, yani mpiga picha akikuangalia hivi, taswira ambayo anaiona, anaona wewe ni mrushi, wewe ni unarusha watu. Unafanya dhuluma. Unaweza ukawa umevaa vizuri, umekaa vizuri kabisa, lakini unaonekana kama mpigaji fulani hivi.
Kwamba wewe hautatoa hela, na hata kama utatoa hela unaweza kurudisha 200 ile ya kule studio. Kwa hiyo hiyo pia ni tafsiri, kama ulishaona kuona bwana huyu kama mpigaji fulani, unaona kama mpiga picha anamruka, ampige picha. Lakini sababu nyingine inawezekana kabisa kwamba uso wako umekataa picha, tayari umeshakataa picha. Kuna kipindi ambacho ni cha neema, unaonekana wewe ni mzuri, una umbo zuri, kama wewe ni mwanamke unaonekana vizuri. Sasa kuna makosa ya kiufundi ambao sasa watu wanayafanya. Unaweza kukuta mwanamke ametumia wasichana wake wote, akautumia vibaya. Amefika sasa miaka 45, miaka 50, ameenda sasa 60, imetokea sasa bahati mbaya huko mahali pale ulitumia usichana wako vibaya. Sasa ukiangalia huko mashavu yametoka toka, na hivi na vile. Maana yake sasa ukiona kuna umri ambao picha zinaanza kukataa. Kwa hiyo unaweza kuwepo kwenye harusi au kwenye shughuli, labda upige na wajukuu zako. Yaani labda wajukuu wakuita waseme, "Wewe, hebu njoo tupige picha babu." Lakini kwa wewe mwenyewe unaona kama picha zimekukataa. So ukienda kwenye sherehe yoyote kama umealikwa, hakikisha kwamba mazingira yako vizuri, kama ujionyeshe kwamba unajipenda, unavaa vizuri, lakini pia jitengeneze ukae sawa sawa, vinginevyo utapata aibu. Mpiga picha anakupita pale. Unajua kuna watu wengine inalazimika tu kwamba bwana dada tumemwalika na mume wake inabidi tumwalike tu na yeye awepo, lakini akifika mahali pale hata kumtambulisha wanatambulisha kwa ujumla. Washasikia waume wote wa dada, yani wadada wanatambulisha, alafu wanasema waume wote wa dada, hebu wanyoshe mikono. Maana yake umekuwa wanakugeneralize, wanakuweka kwenye kundi ili kukuficha. Hiyo ni hatari sana. Hebu usikubali kataa hiyo hali. Jina langu ni SENIOR ELISARIA PALLANGYO. Hekima na ujuzi ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako.